Ni vizuri, kifo hakina msanii, kifo hakina star. Na popote mtu unapokuwa unapata muda wa kuhudhuria kwa kumuaga mwenzio, kuomboleza popote pale unafanya. Yeah, nafikiri wengine ambao hawajapata muda ni unakuta tunawawakilisha. Yeah, kwa hiyo huwezi kuongelea sana mambo ya msiba kwa sababu mtu unapopata muda of course kuomboleza ni kitu kizuri. Tunasindikizana, njia yetu ni moja, hivyo. Yeah.
Ni kweli mna umoja wa wasanii ambao ikitokea matatizo kabla ya kifo, hatupangii labda watu waweze kufa, lakini inawezekana labda mkawa mna umoja wenu mtu kabla ya kifo, kipindi anapitia labda maradhi, mkawa mna umoja wenu ambao mnasaidia, au unatokeaga pale endapo mtu akifika katika hali mbaya?
Sasa no, hii sasa inabidi tuongee na mwana FA vizuri, mheshimiwa wetu, kwa sababu ni mtu ambaye anaijua tasnia vizuri.
Yeah. Yeah, sure.
Isitokee tena kwamba anaumwa msanii alafu ikatokea vitu vya kuchangishana.
Yeah, sure.
Yeah, itokee kuwe na kitu fulani hivi ambacho kinaweza kutusaidia na kuweza kuficha aibu zetu. Kama ni bima, tutaingia mkataba na bima kwa sisi wasanii wakubwa, kwa sababu unajua tuna majina makubwa, lakini uwezo wetu sisi sio hivyo kama majina yetu.
Yeah, sure. Yeah, sure. Kweli.
Kwa hiyo inapotakiwa tusaidike, tusaidike tu, umeelewa? Yeah, inapotokea tusaidiwe, tusaidiwe, tusaidiane wote. Umeona, kwa sababu maradhi yanapotokea yanatokea ghafla. Alafu unakuta mtu pia sio kama huna hela, unayo lakini umekabwa, yani yamekuzidia.
Kweli. Kweli.
Umeona, kama hivyo 700,000 pa day kwa Tanzania ni hela kubwa jamani. Yeah, so nafikiri hivyo. Yeah.
Kwa hiyo inapotokea labda ile situation ya watu kuanza kuchangiana, inakuwa ni taswira mbaya au ni ya kawaida?
Sio taswira mbaya, kwani kuwa msanii ni nini? Sisi hizo mbango unaweza kukuta hauna pesa. Kwa hiyo kuwa msanii sio kwamba jamani ndo tunakuwa tuna pesa. Hapana, kuna muda sometimes vitu kama vitu vinakwama, vitu vya kuumwa vinatokea, na ndio maana tunaposikia kuchangishana tunachanga.
Mambo yamekwama.
Mimi binafsi yangu niko kipaumbele sana. Kwanza nikisikia na posti wa kwanza. Umenielewa, ili mwenzangu aweze kusaidika. Umeona? Kwa hiyo uwaga tu mimi siwezi kujudge. Kikubwa tutaongea na waziri na msaidizi wa waziri, tuongee tunaliwekaje hili.
Sawa.
Yani at least kuwe na mfuko fulani hivi, umeona? Yeah.
Kwa wasanii kuweza kusaidizana.
Na wasanii watu wengi wana shida, lakini inaonekana kwa wasanii kwa sababu ni wasanii. You understand? Yeah, kwa hiyo nafikiri ni kuliweka tu kiuongozi na wateuliwe watu kwa ajili ya hii sekta ya kusaidia watu ambao ikitokea dharura na vitu kama hivyo. Lakini pia tukumbuke kusevu na tukumbuke pia kuweka misingi mingine. Ukikwama kwenye sanaa unakuwa una tobo lingine. Tusiogope wasanii, tusiogope kufanya vitu.
Sure.
Yani kama unauza nyanya we uza, madera uza. Yani tusiogope kuwekeza kwenye issue nyingine kwamba utaonekana we star.
Ndio.
Mimi mwanangu ikitokea hapa sasa hivi naambiwa bwana we, sasa hivi kunatakiwa kuna maandazi unatakiwa upeleke, sijui upeleke kampuni gani sijui na nini na nini. Mimi naweka magoli hapo, napika maandazi fresh. Sinaga noma kabisa katika kutafuta mbanga.
Kwa wale la mwisho, wale ambao walikuwa wanatoa taswira mbaya kusema kuchangiwa ni vibaya, unawaambia nini hapo sasa?
Tukaomboleza.
Kuchangiana.
Kwanza wanaosema hivyo hata wachangage hata shilingi 1000 unajua.
Okay.
Kwa hiyo tuwaombee tu huruma na tuwape, yani Mungu awape hekima basi. Yeah. Kuchangia tutachangia na tutaendelea kuchangia na tutachangiwa, tutachangishana hivyo hivyo. Haya ndio maisha yetu wa Tanzania. Hatuna pesa jamani, majina ni makubwa.
Sawa.
Msichukulie kwamba sijui majina ndio hivyo mnafikiri tuna hela, hapana. Tuweza kujikomboa ni wachache.
Sawa.
Yes.
Sawa.
Thank you.
Asante sana.
Asante.
Msiba wa kila mmoja, msiba wa kila mmoja. Kama ulizaliwa basi kufa lazima utakufa, umeona bwana. Lakini kifo kinakuja bila taarifa, na watu wengi tunakuwa tuna hofu kwa sababu tunashindwa kujua kifo fumbo, hata kama una macho makubwa kiasi gani kuiona kesho na kuaisho. Kwa hiyo kifo ni fumbo. Laiti kama kifo kwamba tuna maandalizi bwana, kesho kutwa mimi nakufa, basi ningejipanga kabisa hela yangu bwana, kifo changu kitakuwa cha kuugua, tulikuwa tunajipanga. Lakini kifo ni fumbo ambalo Mwenyezi Mungu ndio pekee yake anajua. So likitokea la kutokea, tujumuika tulivyojumuika hivi, tuna ushirikiano kama tulifanya kwa Aitham. Aitham ni mwanadada, msichana mdogo, alikuwa anapambania ndoto zake. Wasanii wengi wanamfahamu kutokana na vile alivyokuwa anaishi nayo. Kwa anaishi yuko charming, yuko poa, umeona, anashirikiana na kila mtu. Sio imetokea hili, tunamsupport. Kikubwa tumuombee tu dua njema. Brother, mtu akishafariki arudi. Kwa hata maneno akizungumzwa yeye amuhusu tena. Yanatuhusu sisi, ndio maana tunajibu tunazungumza, lakini yeye ni swala pekee la kumwombea Mwenyezi Mungu alipo huko aepuke na adhabu ya kaburi. Hiko ndio kitu cha msingi.
Okay, kwa upande wa uchekeshaji nadhani tumepata neno, labda kwa singeli pia yuko hapa Dulla Makabila.
Bila anaweza kuzungumza neno lolote kuhusiana na Haitham. Karibu Dula.
Asante.
Una lipi la kuzungumza about marehemu Haitham?
Haitham niseme tu kwamba ni msanii ambaye kitu wasichokijua watu kuhusiana na Haitham ni msanii ambaye alikuwa ni rafiki wa kila mtu. Ya, nafikiri hata asingekuwa msanii pia alikuwa na hiyo nafasi ya kupata hawa watu wote ambao wamekuja wameguswa na jambo lake. Kwa hiyo sifa kubwa ya Haitham ni hiyo kwamba alikuwa ni mtu ambaye kila mtu alikuwa rafiki yake, alikuwa anapambania ndoto zake, alikuwa ni rafiki wa kila mtu. Yani ndio kitu kikubwa ambacho mimi nakijua kwa ule mwanadada. Kwa hiyo tuseme tu kwamba tuko hapa kwa ajili ya kumsindikiza ndugu yetu, na sione sababu ya kuongea vitu vingi. Tungekamilisha kwanza ambacho kimetuleta nafikiri.
Kaka Pusi, neno moja fupi.
Mimi jamani, mimi mtanitesa mwenye mimi cha kusema tu kwenye msiba ni rafiki yangu, ndugu, familia, tumejuana miaka 3 iliyopita, na mimi nitakachokisema tu kwa Watanzania na watu wanaonisikia, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Kilichobaki tu ni dua zetu kumwombea kwa Mwenyezi Mungu amsamee makosa aliyoyafanya duniani, amsamee kwa vitu alivyokutana navyo duniani. Ametuachia funzo sisi marafiki zake, ametuachia kitu cha kubaki kumkumbukia, kusikiza nyimbo zake. Na bahati nzuri mashallah ameacha mtoto duniani, mtoto mdogo. Na sisi kama wasanii nitakachokiomba tu kwa serikali nafasi ya kumtetea ule mtoto, kwa sababu ni msanii. Kama imefika nafasi aliomba msaada wa matibabu, na maana anahitaji pia msaada upande wa familia yake. Familia tunachosema sasa mume na mtoto, lakini mume sasa hivi hawezi akapambana peke yake, atakuwa psychology nini kwa Kiingereza psychology, psychology yake haipo sawa. Serikali tu niombe nafasi, waangalie nafasi ya kumchukua ule mtoto, kumwekea mazingira mazuri, ili baadaye tuje tujivunie kwamba mama aliondoka, lakini kipaji kingine sisi tunacho kwenye tasnia.
Okay.
Hilo tu sasa.
Naamini Haitham alikuwa mmoja kati ya kina dada ambao alikuwa kila wakati alizingatia kuwa vizuri kwa upande wa muonekano, nywele, kucha na mambo mengine kadhalika. Tungeomba tupate angalau neno lako moja kaka, ungesogelea kidogo angalau dakika moja uweze kutuambia Cutting Master Barbershop, tuambie wewe Haitham ulimjuaje na utamkumbuka kwa kipi hasa?
Cutting master.
Haitham ni mtu poa sana kwa sababu nakumbuka mara yangu ya kwanza kabisa alini DM yeye mwenyewe, so ndo mwanzo wa kwanza kuonana naye kwa sababu nilitumia nyimbo yake. By the way ilikuwa simfahamu, lakini nikatumia tu nyimbo kwa sababu naipenda. Baada ya hapo akawa mshikaji, Boshe ni mshikaji wangu kitambo sana, kwa hiyo akawa anakujaga ofisini na nini, masuala ya kurekebisha rekebisha mamuonekano yeye na mume wake wote. Lakini ni mtu poa sana, yani kiukweli ni mtu poa sana sana sana, kwa sababu ni mtu wa tunaishi na kila mtu, na hata mwenyewe mkiangalia kwa mazingira haraka haraka, hata msibani kwake kila mtu anaonyesha kwamba ameguswa na kile kitu. Hata taarifa yake ya msiba, mimi nipo kwenye group.